Wanakijiji wenye ghadhabu mjini Litein katika kaunti ya Kericho wamempiga na kumuua mshukiwa wa mauaji na ubakaji. Inadaiwa kuwa mshukiwa huyo alikuwa miongoni mwa majambazi wanne waliovamia familia moja kijijini humo na kumuua mama kabla ya kuwabaka wanawe watatu. Mshukiwa wa pili anazuiliwa na polisi huku wengine wawili wakiwa wanasakwa. Na kama anavyotuarifu Martin Koskei, mshukiwa aliyeuawa alikuwa amejileta katika boma la waathiriwa kuifariji familia hiyo.
Kwa siku ya pili sasa, wakazi wa Litein waliamkiwa na tukio la kushangaza. Hii ni baada ya kugundua kwa jamaa aliyekuwa miongoni mwa wakazi waliofika katika boma hili kufuatilia tukio la mauaji na ubakaji ndiye mmoja waliotekeleza unyama huo. Wananchi waliojawa na ghadhabu walimvamia na kumuua papo hapo.
Alikuja asubuhi akaamusha familia saa 12 asubuhi. Kuamusha familia wakastuka kwa vile hii kijana alikuja na akakuja akasema ati amjui kutengeneza chai, nitaonyesha nyinyi vile mtatengeneza chai. Sasa familia wakastuka
Ghadhabu ya wananchi inatokana na tukio la usiku wa Jumatatu ambapo majambazi walivamia familia moja na kumuua mama na kuwabaka wasichana watatu na kisha kumjeruhi baba yao. Inakisiwa jamaa aliyeuawa na umati alikuwa jirani wa waathiriwa wa tukio hilo kijijini hapa na alihitimu na shahada kutoka chuo kikuu Maseno.
na alifanyi kazi, alimaliza Maseno University. Alisema mpaka tukajua mama yake. Ingawa hata wakati tulimaliza hapa sasa tukaenda kusaka nyumba yake, tukapata picha yake na picha ya mama yake.
Security hapa Litein sio mzuri sana. Tunaomba serikali, tunaomba Matiang'i akuje achunguze maneno ya hapa Litein, sana sana Litein police station, security kwa jumla.
Kutokana na ripoti ya maafisa wa polisi, kati ya washukiwa wanne waliokuwa wanasakwa, mmoja alikamatwa jana jioni na huyu wa pili akawawa na wananchi. Bado washukiwa wawili wakuu wanasakwa. Wanadaiwa kuwa wafanyikazi waliokuwa na kazi ya ujenzi katika boma hili. Kibarua salia ni kwa maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba washukiwa wamekamatwa na kushtakiwa. Martin Koskei, Citizen Nipashe, kutoka Litein, kaunti ya Kericho.